Mama. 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 Nini? Edina mama. Mama Edina. Edina mama. Mama.
Dashinu. Dashinu. Medi. Medi. Side. Njoo. Mwanangu, nimekuja hapa. Nimegonga hodi, nimuite Dashinu hayupo wala Medi hayupo. Alafu ndani kuna matatizo.
Kuna matatizo ndani?
Ndio.
Sasa wewe umekuja hapa hujamwona mtu yoyote.
Hayupo mtu wote. Wewe njoo. Njoo. Subiri.
Mama, bwana.
Subiri kwanza.
Tulia basi. Mbona hivi? Mama tulia basi.
Mama, subiri kwanza Shinu.
Tulia Shinu.
Mama yako uko salama, subiri kwanza.
Mama mbona yuko sawa? Sawa. Usikie. Tulia. Tulia basi.
Shinu.
Nyinyi bwana niacheni mama mimi. Mama niacheni mama.
Subiri basi, tutulia basi kwanza.
Shinu. Tulia, tulia Shinu. Tulia.
Mama yako uko salama. Nisikilize mimi.
Nataka nikamuone. Nataka nikamuone mama.
Ndio, subiri, subiri.
Sawa, sawa.
Subiri. Unaenda kumuona mama.
Niacheni.
Tulia basi, mama yuko sawa, tulia.
Mnanikatalia nini? Mnanikatalia nini mama yenu? Mama yenu? Mama yenu?
Tulia basi. Tulia basi.
Subiri kwanza mama.
Tulia basi. Tulia.
Kwa mzuie.
Ngoja. Tulia basi.
Niache bwana.
Tulia basi, mama yuko sawa, mama yuko sawa, tulia.
Saidi niache.
Mimi kwambia nyamaza, tulia. Sawa. Tulia, mama yuko sawa.
Saidi niache Saidi. Nataka nikamwone mama.
Tulia, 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 mama yuko sawa. Mama yuko sawa.
Tulia Dashinu, tulia. Tulia.
Ndugu yangu,
Ndio kaka.
nadhani najua kwamba kila lenye mwanzo lipo siku na mwisho, na siku zote kazi ya Mungu hawaga haina makosa. Na hili jambo kwamba sisi sio wa kwanza kutufika ndugu yangu, ila ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu huwa anampa mtihani mja wake kwa kutaka kumpima imani.
Bi mkubwa amekata moto, kafariki.
Basi mimi naamini Mwenyezi Mungu katupa mtihani huu kwa ajili ya kutupima imani sote wawili.
Unamaanisha nini kaka? Maana sielewi.
Hapo ulipo wewe si mtoto tena, na jukumu la kukulea wewe mdogo wangu lipo mikononi mwangu sasa. Mama afariki, nakuomba usilie, nyamaza ndugu yangu,
Kamili, mama, Kamili, mama, Kamili.
tulia basi, Shinu, tulia basi, haina haja ya kupiga kelele sasa. Kikubwa tukaungane na wenzetu ili tuweze kupanga mpango wa mazishi. Unajua fika ndugu yangu, sisi hapa hatuna familia yoyote zaidi ya sisi wawili, hatuna mjomba wala shangazi, zaidi tu marafiki waliokuja hapa na majirani. Naomba tuondoke ndugu yangu, jitahidi.
Ndugu yangu, usilie namna hiyo. Sawa. Una dada yako atalia mpaka muda gani? Wewe ukilia na baba mtoto wa kiume. Hebu vumilia basi.
Sio kama nilikataa kumtibia mama yako, hapana, ila vita ilikuwa kubwa.
Unamaanisha nini mtaalamu? Kwa sababu mimi nakumbuka uliniambia kwamba mamangu mimi ni mchawi. Kwa hiyo uchawi wa mamangu ndio ulikupelekea wewe ushindwe kumsaidia?
Hapana, ile siku kulikuwa na ugeni mzito.
Ugeni mzito? Ugeni gani huo? Mbona mimi nakumbuka kwamba hakukuwa na ugeni wowote.
Hapana, Haukuweza kuwaona, namaanisha wachawi.
Wachawi? Naam.
Tazama hapa,
Kama kawaida yetu.
Ndiyo.
Tushakula kula nyama, imebaki ya bibi hapa.
Ndiyo mkuu.
Sasa kumekucha, muda ndo huo unakuja. Mama, inabidi utoe na wewe nyama. Tunamtaka yule mwanao mkubwa mkubwa yule, au sio washirika?
Ndiyo mkuu.
Hapana mkuu, siwezi kutoa mwanangu.
Mkuu, haiwezekani.
Washirika, mnamuelewa huyu?
Hatumuelewi mkuu, haiwezekani. Kwa nini yamekula vyawezie, kwa nini chake akataze?
Atoe na yeye. Umesikia washirika wenzio?
Siwezi mkuu.
Yeah.
Alikuwa anapenda kula filigisi na
Ndio.
Ndiyo.
kujilambalamba vidole.
Nakupenda kula vikorodani vya wenzio.
Ulikula vya wenzio na vyako, na sisi tunataka tule. Hapa hakuna cha mtu kinachoenda bure hapa. Nipe nikupe. Hii kama kausha damu. Pokea pesa, hakikisha utalipa pesa. Sasa umekula nyama, inabidi ulipe nyama mama.
Basi tumwache na jifikirie, kwa sababu anaona jambo hili zito. Jifikirie, sisi kesho tatuletea majibu, sawa?
Sina cha kujifikiria mkuu. Uamuzi wangu ndio huo na siwezi kufanya hivyo mnavyotaka nyinyi.
Mkuu, inawezekana vipi huyu Keleng'ende anaongea hivi? Amekula vya wenzie, kwa nini vyake aone vichungu?
Sasa micha kufanya hapa washirika, sisi huyu tunatafuna nyama yake yeye mwenyewe, au mnasemaje washirika?
Ndiyo mkuu.
Upo tayari?
Ndiyo.
Nimekubali mkuu. Nipeni.
Sawa, hatususiwi, tunakutafuna vizuri.
Vidole tunalamba. Basi kama kakubali mwenyewe, tajua lini tutakuwa nyama yake.
Sawa, huyu lazima atafunwe.
Tusichelewe. Sawa.
Amegwe kisawasawa.
Haya, ondokeni.
hawakuishia hapo. Tazama.
Nadhani mnajua nini nimewaitieni hapa.
Ndiyo mkuu, ndo maana tumefika kwa wakati.
Sawa. Ngojeni kwanza niite kibuyu changu, sawa?
Ndiyo. Mkuu, naona kama usalama upo, tuendelee na kikao.
Sasa mimi nimekuja, nadhani katika kikao hichi nimewaiteni, mnajua eh?
Ndiyo mkuu, tunajua.
Tunajua. Mnajua au sio? Sawa. Sasa Mama Medi, vipi lile swala letu? Umejifikiria au msimamo wako ndopo vile vile?
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale.
Hai!
We Keleng'ende, unaweza vipi kumjibu mkuu shotikati kama hivyo? Hizo dharau. Mkuu, wewe ndo mwenye maamuzi.
Nimefundisha uchawi.
Ndio.
Ndio, ndio. Wote nawafundisha ni uchawi.
Ndio mkuu.
Nimewafundisha kazi, mnanipanda kichwani eh?
Mkuu, amua, wewe ndo mwenye maamuzi mkuu.
Sasa mimi hapa cha kufanya kitu kimoja, nauliza swali hili, siulizi tena,
Ndio mkuu.
sikuulizi tena.
Ndio.
Nataka nijue kama hutaki kumtoa yule mkubwa, mtoe hata yule mdogo. Kile kile kichekelema kile sisi tutakifanyia fanyia hivyo hivyo, tutakustiri stiri.
Ndio.
Na mnasemaje?
Ndio, si hatubagui, hatuchagui mkuu.
Basi sawa.
Mkuu, msikilize kama anaelekea kukubali.
Sasa kesho mnataka tule nyama hapa.
Ndio.
Ndio mkuu. Si mmekubali hata kile kifaranga kile kidogodogo?
Hatubagui, hatuchagui.
Sawa sawa sawa.
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale, sitoi mkubwa wala sitoi mdogo.
Mkuu, huyu si wa kumbembeleza. Wewe ndo mwenye maamuzi. Hizi dharau. Ametunyima mkubwa hata kile kidogodogo, ana kazi nacho gani? Unataka uwe na wengi kama mbuzi, unataka ujaze zizi? Mkuu, ili swala sio la kumbembeleza. Mbona unakuwa kama mwalimu wa nasari muda wote unambembeleza yeye?
Sasa mi naona tumemaliza kuuliza swali, naona tushambembeleza sana, hataki kuelewa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa hapa cha kufanya, fanya kazi yako.
Mkuu, asante kwa kunipa hiyo kamati ya roho mbaya. Wewe umeutaka ubaya, sasa na mimi nafanya ubaya na kupiga huu ubaya ubwela.
Hila vita haijaisha. Mipango ya kumuua mama yako ilikuwa nje ya mipango yao. Lengo la kukuua wewe lipo pale pale.